Yule kocha tena anafukuzwa kwa sababu kinachofuata ni yule kocha kufukuzwa tena, kwa sababu hatatoka hapo. Tarehe 8 sisi ya mazoezi tushamaliza, tuwasubiria wao. Sisi siku ya tarehe 8 siku ya maangamizi, ajiandae ili iache nyeshe tuone panapovuja.
Hauhisi kwamba pressure ya kupangwa na timu kubwa kama Mamelodi itaweza kuwafanya tarehe 8 mpoteze game?
Yaani hiyo ndio Kaizer, hiyo ni Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs.
Yaani ni uthibitishe kwamba Simba nao ni kubwa, kwamba haiwezi kupangwa na timu ndogo. Kwa hiyo kusudio letu kupangwa na timu kubwa, kwa sababu Simba nao ni timu kubwa. Kwa hiyo hao ndio wenzetu kwenda kushindana nao, lakini sio Yanga. Yeah.
Ungekuwa unaulizwa katika game kubwa kati ya game ya Kaizer Chiefs na game ya Yanga, ipi itakuwa ni game kubwa na ngumu kwa Simba?
Mimi naona Kaizer Chiefs ndio itakuwa ngumu kwa sababu Yanga ni nyepesi. Yanga ana shida. Yanga kishamalizika ndugu yangu.
Yaani game ya Kaizer Chiefs na Yanga ya kubwa ni ya?
Yaani Kaizer Chiefs ndio kubwa, sio Yanga. Yanga sio game. Yanga tukuja kufanya mazoezi kwa ajili ya Kaizer Chiefs. Yani ni mojawapo ya mazoezi game ya Yanga. Tunaenda kujiandaa kwa ajili ya Kaizer Chiefs kule.
Unasemaje sasa hivi mmepita kwenye michuano hii na bado mna ligi kuu lakini pia Champions League. Tutegemee makombe matatu.
Makombe yote tunachukua. Yaani kusudio letu ni kuchukua makombe yote. Yaani hatuache hata moja. Na kocha yani la kwanza, plani ya kwanza kaambiwa makombe yote uyalete hapa. Na ndio kusudio. Kwa hiyo lazima makombe yote yarudi hapa.
Unaambiaje watani zako sasa kuelekea tarehe 8?
Wajipange, wajipange, wajipange. Wale kikundi cha kwaya kijipange. Kwa sababu kitakuja kuimba kwaya wakati huo sisi tunamaliza mchezo hapa.
Mimi ushindi nimefurahi, tumefanya vizuri, lakini kikubwa mimi nawasihi mashabiki wa Simba tuhudhurie kwa wingi uwanjani. Mimi mechi ninayozungumzia tarehe 8, kwa sababu hizi mechi hizi akimsikia mtu kasema Simba tu, kila mtu mguu wake upo kushoto, yani anakimbia. Anaposikia ile tu ishara Simba, mnyama huyo akiitwa kucheza naye, huwa ni pressure zinapanda. Kwa hiyo hiyo tarehe 8 tunawasihi mashabiki wa Simba waje kwa wingi ili waone burudani zaidi, kwa sababu tunacholia nacho ni tuone, je, huyu kweli anayejiita aliyokuwa anatuita wa Kichangani, je, maneno yale atarudia tena? Ndio itakuwa onyo ya mwisho hii, au bado ataendelea na maneno yake mabovu hayo?
Lakini mechi ya watani inajulikana ndugu yangu, na sasa hivi tunaona Yanga wako vizuri mzee.
Sikiliza nikwambie, yale waliozoea kila siku watu wanabakiza mdomoni kuwa hizi mechi ya kukutana wale hawatoki hawatoki. Wakikutana Simba na Yanga mpira wa kawaida tu, wewe sio mpira huu. Wanawe mikono kama wanavyonawa viganja.
Bwana, mimi nasubiria tarehe 8 nijionee mwenyewe live live, mguu wa shingo, mguu wa roho, achomoki mtu kwa Mkapa. Uwanja ni wa kwetu, tumeutengeneza wenyewe. Uwanja wa nani? Uwanja wa Simba. Tarehe 8 tunasubiria, na wasi wanangu wa Ilala wote mtue hapa kwa Mkapa, Tabata Mawenzi. Kama kuna mtu wa Tabata Mawenzi anyoshe mkono juu.
Lakini mkuu hii rangi gani? Rangi gani?
Hii ni shati tu kawaida, kwa sababu sio jezi, au mnasemaje wanangu? Hii ni shati, sio jezi. Yanga waelewe kwanza, mimi ni mwana Simba.
Kwanza Yanga watakao watambue kabisa sasa hivi ule uteja si utani tunaovunja. Watatuambia kule walichokifanya Zanzibar kwamba walipataje. Walipataje lile kombe. Tumewaachia wameongea maneno. Tunataka waongee tarehe 8 hapa. 10.
Lakini mtani pia ameshinda game yake ya kombe hili la Azam.
Kwa kubebwa.
Sio kwa kubebwa, ameshinda.
Wameonyima watoto penati. Wametoa milioni 40 kwa wale watoto. Sasa wewe uone kabisa. Waje waone tarehe 8 hapa. Hapa. Baba tunavunja.
Yule ni mtani wetu, sio mpinzani wetu. Mkumbuke hilo. Yule ni mtani wetu, sio mpinzani wetu. Umenielewa bro?
Mkuu, lakini unaona umekula uzi wa Azam hapa.
Hii kwa ajili ya Dube. Dube. Kwa ajili ya Dube.
Kwa ajili ya
Tuna mwenzi Dube. Tuna mwenzi Dube. Dube. Dube kaua. Ndio maana mimi nimeivaa hii jezi kwa sababu ya Dube. Umenielewa bro? Lakini ukinikata hapa natoka damu rangi gani?
Nyekundu.
Nyekundu, si ndio bro? Mimi basi ndio hiyo hapa iliyokuwepo hapa.
Dube kaua
Kuelekea tarehe 8 unasemaje mzee?
Mimi nawataka sana. Nawataka sana Yanga. Kwa sababu yani nawatamani muda wote.
Kwani hamna remote ya kupeleka mbele?
Yani muda wote hata kesho.
Lakini Yanga ujue wana kocha mpya na umeona wakishinda mchezo wao uliopita.
Wa kawaida sana. Yule kocha mwenyewe alivyokuja pale kaitaja Simba.
Kumbe unajua.
Alivyokuja pale anatambulishwa anahitaja Simba. Najua kabisa kwamba kaja kwa mabingwa. Kumbe vile anaenda utopolo huko. Alijua tu kwamba kafika mnyama.
Hapa hapa Simba.
Yaani kakosea mpaka yule alokuja wake anamwambia wewe so huko ni kwingine huko tutavuruga ugali.
Akaambia mwanangu utavuruga ugali.
Umeelewa bro?
Hapa hapa Simba.
Anaijua Simba haijui Yanga.
Lakini sio kwamba umekula uzi wa Azam, labda ulijua ulikuwa na wagwaya kidogo Kagera Sugar.
Bro, sikia Sikiliza nikwambie bro, ukinikata hapa natoka rangi gani?
Ulijua leo atafanya kitu leo.
Au natoka Azam hapa? Ukinikata hapa natoka nyekundu.
Nyekundu. Kama Mike hiyo.
Umenielewa bro? Sasa usitegemee kwamba mimi nilikuwa yani ni Azam. Mimi ni Simba bro.
Wanapopanga ratiba nikutane na utopolo tena, kwa sababu nina hamu nao usiku na mchana. Huu ndio mpira. Yaani mpira una njia zake, wazungu wanasema una falsafa zake. Kagera Sugar wamekukuluka we, wamekwenda, lakini shughuli wameiona. Na leo wamekosa pila biliani. Leo wamekutana na futari, wamekutana na uji uliokuwa na pilipili manga. Ndio maana tumewafunga 2-1. Lakini ninawaomba tu mashabiki wa Simba, yani tunakuja kufanya mazoezi tarehe 8 kwa ajili ya kucheza na Kaizer Chiefs. Kwa sababu tarehe 8 tunafanya mazoezi hapa nyumbani kwa Mzee Mkapa hapa ili tukacheze na Kaizer Chiefs. Unajua unapoenda kucheza na mabingwa wenzio, kwa hiyo timu ya kupimana nayo ubavu lazima uitafute ambayo iko bora bora kidogo. Jana tumeona huko Sumbawanga mambo ya milioni 40, lakini hatujui yakoje, ila tunawaomba tu tarehe 8 wasije wakakimbia, wasije wakakimbia, kwa sababu litapigwa pira ambalo hawajawahi kuliona katika nchi hii. Sisi ndio mabingwa wa nchi hii, na Jumaa tarehe 8 tunatangaza ubingwa rasmi kwamba machampioni wa ligi kuu ya Tanzania bara miaka 4 mfululizo. Semaji la kimataifa lilisema tutapiga back to back 10 years. Kwa hiyo na sisi tunawakaribisha tu wana Simba. Na kesho niwaombe tu wana Simba tukutane Bunju, wakina dada wanapiga tena bila pila biliani. Yaani Simba sasa hivi ukiingia kila idara wakina dada wanapiga mbilinje, wakina kaka wanapiga. Yule ndio Bernard Morrison. Nadhani leo wamemwona na engineer Lwanga yuko pale. Babu Onyango yuko nyuma pale. Luis Miquissone Kiroboto wamemwona anavyohangaika. Kwa hiyo mimi niwaombe tu, yani wasihangaike sana, wajipange. Wajipange tarehe 8. Na ninawaomba wale mnaozimia zimia mubaki nyumbani. Yaani mnaozimia zimia msije kabisa, ila mapema tu, asubuhi tu tarehe 8 tukutane kwa Mzee Mkapa. Tutawacha inyeshe tuone panapovuja, ndio watakapofukuzana.